Jambo na karibu mtazamaji katika kipindi Mandhari ya Wiki, kipindi ambacho kinakujuza masuala mengi tu ambayo yanatukia Kenya na maeneo mengine. Wiki ambayo imekuwa na shughuli nyingi, usajili wa kura ukiendelea katika sehemu mbalimbali na matukio mbalimbali yakishuhudiwa, mbali na kauli za wanasiasa kuhusiana na namna mchakato huo unavyoendelea. Hivi leo katika studio tutazungumzia suala la siasa na ugatuzi na tunaye Bwana Humphrey Nakitare ambaye ni katibu katika kaunti ya Kisumu. Atatueleza kuhusiana na changamoto ambazo zinakumba mfumo wa ugatuzi, hali kadhalika namna ugatuzi unavyoendana na siasa za wakati huu, kwa misingi kwamba tunaingia katika mwaka wa uchaguzi. Karibu.
Asante sana.
Hali namna gani? Jitambulishe.
Inaitwa Nakitare Okuku Humphrey.
Naam.
Nafanya kazi katika kaunti ya Kisumu.
Ndio. Mpaka hapo tu.
Basi mimi mwenyewe nimezaliwa kaunti ya Busia.
Naam.
Nikasomea shule ya primary ya Mundika, nikatoka nikaenda katika shule ya Butula.
Ndio. Naam.
Huko nikamaliza nikaenda shule ya Kolanya.
Ndio.
Baadaye nikaenda katika chuo kikuu cha Nairobi kwa shahada.
Historia ndefu hiyo.
Ndio. Yeah.
Sasa nataka kuelewa hii kazi umeifanya ya kuwa katibu katika kaunti ya Kisumu. Hiyo kazi kwa miaka 4 umeifanya, unaweza kusema umefaulu ama vipi?
Ndio.
Manake ni kazi ya kwanza Kenya ndio tumeingia katika mfumo wa ugatuzi. Unaweza kusemaje kuhusu utendakazi wako katika miaka hiyo 4?
Asante sana. Katika utendaji kazi wangu naweza kusema kwamba nimefaulu kwa kufanya hiyo kazi, kwa sababu nilipoacha ile kazi yangu ya kuwa mkuu wa wilaya na kuja kufanya hii kazi ya katibu wa kaunti ya Kisumu, nilianzisha taasisi kwa sababu hatukuwa na chochote pale.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hivyo ilinibidi nifanye kazi na viongozi ambao walikuwa wamechaguliwa, wafanye kazi ambao wako pale na kila stakeholder ambao walikuwa kule, ili kuweka msingi wa ugatuzi.
Ndio.
Na tumefanya kazi nzuri, tukawa tuna governor, tukawa na deputy yake, tukawa na mawaziri katika kaunti, tukawa na maafisa ambao wako kama PS, wale ni chief officers, na kazi tukaiendeza vizuri sana, na wananchi wakafurahia.
Ndio. Nataka kujua namna unavyo, manake umekuwa katika utumishi wa umma kwa siku nyingi, namna unavyotenganisha siasa na utumishi wa umma, kwa sababu sasa wakati huo uko pale lakini unafanya kazi na wanasiasa. Kumbuka umekuwa unashughulika na mambo ya wafanyikazi na kadhalika. Uliwezaje kufanya hiyo?
Ukiwa mfanyakazi wa serikali katika kiwango kama changu ambacho nimekuwa pale, ni lazima pia uelewe mfumo wa kisiasa na ujue ni namna gani wanasiasa wanavyofanya mambo yao. Kwa hivyo mimi ni kuangalia jinsi wanasiasa wanapopitisha maamuzi, kupitisha policies zile, alafu mimi nazileta katika kiwango cha wafanyakazi na kuagiza na kuwasaidia ili tuweze kutekeleza maamuzi ambayo yamefanywa na baraza la mawaziri katika kaunti.
Ndio. Na katika hilo wakati mwingine katika hizi sehemu mbalimbali za ugatuzi, kwa mfano katika kaunti unapata kwamba kuna mgawanyiko pengine kati ya pengine gavana alafu vile vile na lile bunge la kaunti kwa mfano. Sasa wewe ushauri wako unakuwa upi katika mzozo kama huo, kama mtu ambaye anahusika na mambo hayo ya wafanyikazi na kadhalika katika kaunti?
Katika kufanya kazi ya serikali ni kuona kwamba kila mtu anapata huduma. Langu ni kuona kwamba hata kama tuko na tofauti ya kimsingi au kimawazo, yangu ni kuona kwamba wale wafanyakazi wanaendelea kutoa huduma kwa wananchi bila kupendelea upande ule wowote, na wanaifanya kwa njia ambayo inakubalika jinsi inavyoratibiwa katika policies nyingi za serikali, sheria za serikali na mambo kama hayo, ili kuona kwamba hata kukiwa na siasa inaendelea kule juu, kuna wananchi wataendelea kuja katika maofisi kutaka huduma, na lazima wafanyakazi waendelee kufanya hiyo kazi bila kuegemea upande wowote.
Naam.
Ndio.
Na kabla kuja katika kaunti ya Kisumu kufanya hiyo kazi unayofanya, ulikuwa awali na wakati nakujua ulikuwa nafikiria DC ama naam.
Ndio, nilikuwa mkuu wa wilaya.
Sasa tofauti, manake wakati huo ulikuwa chini ya serikali kuu ambayo hatukuwa na serikali ya ugatuzi. Sasa uliwezaje kusawazisha kwamba umetoka kwa mazingira tofauti kabisa alafu umeingia kwa mazingira ya ugatuzi?
Mazingira si tofauti sana kwa sababu katika kazi ya national government nikiwa mkuu wa wilaya nilikuwa nikisimamia wafanyakazi wa serikali wote katika kiwango cha wilaya ili kujua kwamba wanaendelea kutekeleza majukumu yao.
Naam.
Kwa hivyo nilipokuja hapa ilikuwa tu kazi ile ile tu, ila tu yule kile ambacho kilikuwa tofauti ni ule uongozi.
Naam.
Kutoka uongozi wa serikali kuu kuja katika uongozi wa kaunti. Sasa tunapata amri kutoka kwa governor ili kuona kwamba mambo yanaendelea, lakini kimsingi kazi ni ile ile. Ndio.
Lakini unajua ulipokuwa katika ule utawala wa mkoa siku hizo, nyinyi ma DC siku hizo mlikuwa na nguvu sana, unajua machifu wako chini yenu, kuna viongozi wengi ambao mnaongoza. Huoni kama wakati ulikuja huku madaraka yakashuka kwa namna fulani?
Sioni kwamba madaraka yalishuka. Naona kwamba hasa kazi ambayo nafanya sasa hii ni kazi ambayo ina majukumu makuu na kuna mamlaka makuu kusimamia wafanyakazi wote katika kaunti ni jukumu kuu sana.
Ndio.
Kwa mfano kama katika kaunti ya Kisumu nasimamia wafanyakazi zaidi ya 5,000.
Ndio.
Katika wilaya ningesimamia wafanyakazi labda 600 kama hivyo. Pia tena hapa hawa wafanyakazi wamepewa majukumu makubwa, wameletewa fedha na wamepewa uwezo mkubwa wa kutekeleza maamuzi kuanzia katika kaunti mpaka kule chini.
Naam.
Na unajua katika national government maamuzi yalikuwa yanatoka katika national government yakikuja hapa chini yetu tu ilikuwa kutekeleza haya kwa kuambia fanyeni hivi, lakini saa hii natekeleza hayo na kuwa katika baraza la mawaziri, nikitoka pale nakaa pamoja na chief officers kuona kwamba yale ambayo yamepitishwa inatekelezwa, na ni majukumu makubwa. Pia anafanya kazi karibu sana na county assembly kuona ya kwamba kama wamepitisha sheria, hizi sheria zinakuja kwa governor na zinatekelezwa.
Zinaambatana na katiba.
Kwa hivyo naona si kushushwa madaraka, ila nilipewa madaraka makubwa zaidi, na namshukuru Mungu kwa hayo.
Yani kwa sababu hiyo nilikuwa nasema, manake unajua sasa zamani sisi tulikuwa wadogo, hata katika yale masomo kuhusu ya serikali siku hizo kwa inaitwa GHC, siku hizi sijui inaitwaje, unajua kuna mabadiliko tumezeeka. Zile ngazi zilikuwa zinaheshimiwa sana, hata rais akija, DC akipita, unajua mambo yani kuna mtu mkubwa amepita.
Amefika.
Lakini sawa ulivyosema. Sasa katika wewe umekuwa katika sehemu mbalimbali, wakati mwingine Turkana na kadhalika, katika maeneo hata ya vita na mizozo, huo utaalamu ulikusaidiaje wakati umekwenda katika hii kazi yako mpya?
Unajua unapofanya kazi katika sehemu mbalimbali za Kenya, unapata nafasi ya kukutana na watu na kukutana na matukio ambayo wakati mwingine si kawaida. Ile inakupatia fursa ya to learn from the processes and the actions of the people na jinsi wanavyofanya mambo. Basi na unakuwa na ule moyo wa kustahimili kabisa.
Yeah.
Na unajua kazi kama ambayo unafanya hii lazima uwe mtu mtulivu, uangalie ni mambo gani ambayo utatekeleza ili serikali iendelee kwanza kuheshimika na pili kutekeleza majukumu yake.
Ndio.
Kwa hivyo jinsi nilivyofanya kazi katika Turkana nikaona kuna shida katika Kuria kuna shida ya wizi, katika Sotik pale wakati watu walikuwa wakipigana wakati wa baada ya uchaguzi wa 2008 na mambo kama hayo, nilijua kwamba binadamu ni binadamu tu, na wote wanataka kuheshimika, wote wanataka kupata huduma, na wote ikiwa utatekeleza majukumu yako kwa heshima na uheshimu, basi kupenda na Na pia watakusaidia ili uweze kufaulu zaidi.
Naam. Ndio. Umezungumzia kuhusiana na hali ilivyokuwa wakati wa uchaguzi mkuu uliopita, kulikuwa na wa mwaka 2007, kulikuwa na ghasia za hapa na pale. Viongozi wa utawala wa mikoa walikuwa wanalaumiwa kwa kupendelea upande mmoja. Wewe uliwahi kuwa katika, ulijipata katika hali gani wakati huo?
Unajua, kwa kawaida ukiwa katika serikali mara nyingi wale ambao wako katika upinzani watakuona kama wanaegemea katika upande wa serikali, lakini sivyo. Kama mimi nilikuwa katika sehemu ile na wananchi wenyewe walinisaidia ili tukaleta utulivu. Na cha muhimu ni kufanya kazi yako kwa kujitolea na kufanya kwa heshima na kwa maadili. Kuna maadili ya kazi ambayo lazima utekeleze, na ikiwa unafanya hivyo utaona kwamba wananchi watakusaidia ili uweze kutekeleza majukumu yao. Sikuweza kuegemea upande wote, na kwa hivyo viongozi katika sehemu ile wakiwemo wabunge, makansolas wakati huo na viongozi wa makanisa na wale ambao wanafanya katika NGO zote, tulikuja pamoja na tukasema tunataka tuwe na utulivu, hatutaki ghasia, na tulikuwa na mikutano kada ya kada ambayo ilituletea uwiano baina ya wananchi wa Sotik na mambo ikawa sawa.
Naam. Na kuna hili swala katika kaunti, swala la ukabila katika kaunti mbalimbali, manake mwaka uliopita taasisi ambayo inahusika na masuala haya kukabili ukabila ambayo inaongozwa na Bwana Ole Kaparo ilitaja kaunti nyingi kabisa, ikasema kwamba kuna ukabila zaidi. Wewe umekuwa unasimamia wafanyikazi Kisumu kulikuwaje?
Unavyo utaka uelewe ni kwamba tulipata wafanyakazi katika kaunti. Wale ni wafanyakazi ambao walikuwa wameletwa pale na serikali kuu. Ukienda katika kaunti ya Kisumu niligundua kwamba wengi walikuwa Wajaluo. Sasa ikiwa walikuwa Wajaluo, si kwamba sisi wenyewe tumewaleta pale.
Naam.
Wale walikuwa wameletwa pale na serikali kuu au wakati ule.
Naam.
Lakini ni vyema pia kuona ya kwamba kuna tatizo kubwa la ukabila katika kaunti. Na ni ukweli. Na kile tu ningeweza kusema ni kwamba si vyema kufanya hizi kaunti kuegemea ule mfumo wa ukabila ambao kwa mfano kama ukiwa Kisumu watu wengi wakiwa Wajaluo. Hapana.
Naam.
Tunataka tuwe na watu wote ambao wanafanya katika nchi ya Kenya wakuwe na nafasi ya kuserve mahali pale popote ili waweze kupata kuelewa nchi na kana namna gani na jinsi wananchi wa Kenya wanavyoishi.
Ndio.
Pia tatizo lingine saidi na ukabila, kuna ile inaitwa clanism, eh? Ile Koo, na ninaona kama tusipo pima mambo yetu sawasawa itakuwa ni janga kuu katika nchi hii ya Kenya.
Zile koo. Naam.
Kwa hivyo tunataka tuangalie hii mambo sawasawa, na ningesema kwamba tuna taasisi ambazo zimepewa hii kazi na serikali kuu.
Naam.
Ni vyema wawe kila mara wanaangalia hawa wanatekeleza kazi namna gani, kwa sababu wakikaa tu hivi na haya mambo yanaendelea, basi baada ya miaka 3, miaka 4, miaka 5 kutakuwa na tabu kuu na hata kutakuwa na vita katika kaunti fulani fulani, kwa sababu ya koo fulani imekuwa pale kwa muda mrefu na wengine wataona kwamba hawajapewa nafasi.
Hizi kaunti kuna mnafanya kazi kwa mikataba bila shaka, na wakati mnafika, manake ni wakati wa kwanza na tumefika miaka 4, kwa hivyo karibu uchaguzi unakuja. Sasa mnafanyaje wakati huu kama karibu uchaguzi unakuja, mtu ajui kama gavana atarudi na kadhalika, na pengine umechukuliwa katika mfumo wa gavana huyo, inakuwaje?
Unajua ni
Umejipata katika hali hiyo ama vipi?
ile hali ni ya kawaida. Hata katika serikali kuu tunajua kwamba kuna wale ambao wanakuja na kiongozi wa nchi. Kwa bahati mbaya, iwapo hatapata fursa ya kuchaguliwa, basi wale ambao walikuja naye lazima waondoke. Lakini katika serikali kuna wale ambao tunawaita technical officers ambao wameandikwa pale na wanaendelea kufanya kazi mpaka wakati watastaafu. Kuna wale wengi watastaafu wakifikisha miaka 60 au 55, lakini kuna wale ambao walikuja Na kiongozi, kwa sababu sheria inawapatia nafasi ya kuandika watu fulani fulani. Wao iwapo huyo kiongozi hata kuweko, basi watafunga virago na waende na yeye.
Naam.
Yeah. Pia tuna wale ambao wanaita mawaziri na chief officers kama kiwango cha PS katika county. Wale pia wako katika mkataba kwa muda ambapo yule gavana ambao yuko na wanajua, kwa sababu barua zao zinasema waziwazi kwamba ikiwa hata kuwa basi wataenda, kwa sababu they serve at the pleasure of the governor. Kwa hivyo pia wanajitayarisha na wanaondoka.
Sasa umejitayarisha vipi?
Mimi nimejitayarisha kuondoka kwa sababu nimefanya kazi pale na nitaondoka kwenda kujiunga kuomba kura katika kaunti ya Busia. Ndio kiti cha governor.
Kiti gani? Mbona si cha ubunge ama cha seneta ama nini imekufanya ukaamua kwamba uende kile kiti cha juu zaidi katika kaunti?
Sioni kama governor ndiyo kiti cha juu sana katika kaunti, hapana. Ni kiti tu kama kile kiti chochote.
Naam.
Ni uongozi tu wa kufanyia wananchi kazi. Kwa hivyo mimi naangalia kiti hiki kama nafasi ya kuweza kuwahudumia wananchi. Sikioni kama ni kiti kikuu. Lakini mimi mwenyewe nimefanya kazi katika afisi ya governor na ninaelewa ile kazi. Nimefanya kazi katika serikali kuu nikiwa nikisimamia wananchi. Nilikuwa nikiwasimamia wananchi katika ngazi tofauti, kuanzia nikiwa DO mpaka DC na mpaka hapa nimesimamia. Na naona ya kwamba na tajriba nzuri ya kufanya kazi na viongozi wote ambao wako katika kaunti hiyo, kuona ya kwamba wafanyakazi wa serikali kweli watafanya kazi kwa njia ambayo inatakikana na kufanya kazi na other stakeholders wote, kwa sababu mimi niko na ile experience na sidhani kama kuna yule mwingine ambaye kwa wale ambao wamesimama ako na ile experience kama mimi.
Lakini eneo la Busia linajulikana kuwa na wasemaji wazuri sana, wameheshimiwa, na katika hiyo lazima pia utasema umejiweka vipi, kwa sababu kuna gavana saizi ambaye ni Ojaamong, Bwana Paul Otuoma ambaye yumo ndani ya bunge kwa sasa na kadhalika. Utafanyaje? Maanake sasa wewe utakuwa ni mgeni katika huo uwanja, na pia tuangalie pengine utaenda na ukitumia chama gani?
Asante sana ndugu yangu Nabiswa. Mimi si mgeni katika Busia, na mimi nilipozaliwa sio kwamba nilikuwa nimeketi tu pale. Nimehudumu baada ya chuo kikuu cha Nairobi, nimehudumu kama mfanyakazi wa CCF, Christian Children Fund, kusaidia wananchi wa eneo la Funyula, na nimefanya kazi kule na wananchi wananijua kweli. Pia nimekuwa nikifanya kazi za kuleta uwiano kwa watu wetu wa Buhayo. Unajua kuna kule Busia kuna Wahayo, kuna Wasamia, kuna Wamarachi na kuna wale wengine Wateso.
Ndio.
Nimekuwa kiongozi wao kwa zaidi ya miaka 10 na nimekuwa nikileta hao watu pamoja tukifanya sherehe zetu za kitamaduni ambazo zinaheshimika sana na zinapendwa na watu kabisa. Pia nimekuwa nikifanya na viongozi ili kusaidia wananchi kwa njia nyingi. Tumefanya harambee, tumejenga mashule, tumesaidia kanisa, tumepeleka watoto hata ng'ambo na tumesaidia watu.
Naam.
Kwa hivyo mimi si mgeni. La muhimu ni kwamba wale ambao wako sahihi, Ojaamong na hata ndugu yangu Otuoma, walianza mahali fulani.
Naam.
Mimi huu ndo wakati wangu ambao nimesema basi nimefanya na wananchi, na wananchi wameniita wakaniambia, kwa vile umefanya kazi na sisi ukiwa huko serikalini, kuja uweze kutusaidia kama tumekuchagua ili tufanye kazi pamoja na wewe.
Lakini Bwana Ojaamong huu ni muhula wake wa kwanza na ugatuzi ndio umeanza hivi majuzi, miaka 4. Huoni haja ya kumwachia amalize hiki kipindi alafu wewe ukiendelea kuwa inakuwaje? Unaonaje hiyo?
Wazo nzuri, lakini unajua si mimi nasema, ni wananchi wataamua. Ikiwa wale wananchi ambao walimchagua wamesema Nakitare, hebu kuja ukutusaidia hapa, mimi siwezi kataa, na tutaenda tupimane nguvu.
Iwapo yeye atanishinda na wananchi wamempatia nafasi, basi utasema Ojaamong endelea. Ikiwa nitamshinda na wananchi wanipatie nafasi, basi tutafanya kazi hivyo hivyo na tutampatia kazi zingine. Tuna kazi nyingi ambazo anaweza fanya, sio tu kazi hiyo. Na tunajua kwamba baada ya miaka 5 tuna uchaguzi.
Naam.
Na kuna sababu hiyo.
Naam.
Sababu ni kwamba wananchi wataangalia jinsi ulivyopewa mamlaka umeyatumia namna gani.
Naam.
Na kama umeyatumia sawa sawa, huna haja ya kuwa na wasiwasi. Utakaa pale.
Na unapoingia katika siasa, unajua kuna watu ambao wanaheshimika katika eneo hilo, wamekuwa kwa siasa kwa siku nyingi kama kina Mzee Moody Awori na kadhalika. Je, umepata baraka zao ama ushauri wao kuhusiana na swala hili la kuingia katika siasa?
Asante sana. Hawa wazee mimi nawaheshimu sana. Na ningekwambia kwamba hata katika shughuli zangu za kazi, hao wamenipatia baraka zao.
Naam.
Tumefanya kazi karibu na wao. Viongozi wote wa kaunti ya Busia. Wale ni watu ambao nawaheshimu, na pia japo mimi ni kijana wao wananiheshimu pia. Kwa hivyo tuko sawa sawa na tunaomba Mwenyezi Mungu tupatie baraka tufike wakati huo ili tuendelee kutekeleza majukumu yetu, tukiwapatia heshima zao na pia wakipatia mwongozo, kwa sababu wao sasa wamestaafu, lazima tufate nyayo zao jinsi tumefanya nao karibu karibu, tunaelewa jinsi uongozi utakavyotekelezwa katika kaunti yetu.
Na kuna hili swala la kusajili wapiga kura. Maeneo haya magharibi mwa Kenya yamesemekana kupitia kwa utafiti ama watu tu kuona na kadhalika kwamba idadi ya watu wanaojiandikisha kupiga kura inakuwa ya juu inakuwa ya chini sana. Je, unafikiria wamepata kuhamasishwa vizuri kuhusiana na umuhimu wa kujisajili kama wapiga kura? Na wewe kama kiongozi umefanya nini kuhakikisha watu wako katika eneo la Busia wamejisajili?
Watu wetu tumewaomba wajitokeze. Kama kuna yule ambayo hajajisajili aweze kujisajili. Wale ambao hawajachukua vitambulisho waende haraka waweze kuchukua zile vitambulisho ili waweze kujisajili.
Naam.
Mimi binafsi niko na group zangu ambazo zinatembea sikiambia watu wajitokeze waende wajisajili. Pia unavyojua kwamba mimi nimefanya kazi na serikali kuu nikiwa commissioner, na mimi ni patron wa chiefs and assistant chiefs katika Busia yote, na nimewaomba wasaidie ili watu wetu waweze kujiandikisha, na wanafanya hiyo kazi, na nawashukuru kwa kazi ambayo wanaifanya. Kwa hivyo nawashukuru sana, na najua wakati huu kwa vile wananchi wenyewe wanataka kuchagua viongozi ambao wanawapenda, lazima watajiandikisha ili waweze kutuchagua sisi.
Naam. Naam. Naam, mzuia hapo hapo. Tunaendelea kuzungumza na Bwana Humphrey Nakitare ambaye ni katibu katika kaunti ya Kisumu, lakini anasema ataondoka karibuni ili kuingia katika siasa za Busia, na tutarejea baadaye alafu tumdadisi zaidi tuone kama anatosha mboga ama ni maneno tu anasema. Endelea kutazama KTN News.